Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni wapendwa watazamaji kwa tafakari ya neno la Mungu juma la tatu la Kwaresma, leo Jumamosi tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2018. Masomo. Somo la kwanza ni la kitabu cha Nabii Hosea sura ya 5 aya ya 15 hadi sura ya 6 aya ya 6, na Injili ni ya Mwinjili Luka sura ya 18 aya ya 9 hadi ya 14. Tusikilize Injili. Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo na wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake: E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia kuwa huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Neno la Bwana. Wapendwa watazamaji, kutoka katika neno la Mungu leo tutaongozwa na dhima kuu kwamba wokovu ni kwa wote kupitia Yesu Kristo. Wapendwa, tumesikia kutoka katika somo la Injili jinsi Mfarisayo na mtoza ushuru walivyopanda kwenda hekaluni kusali. Mafarisayo lilikuwa ni kundi la Kiyahudi ambalo lilishika tamaduni na sheria kwa uzito ule ule kama wa maandiko matakatifu. Mafarisayo walikuwa na utaratibu wa kusali. Walisali kwa masaa mara mbili kwa siku, yaani saa 3 asubuhi na saa 9 mchana. Ni kwa utaratibu huo tunamuona Farisayo katika ule mfano anaenda kusali akichukua nafasi ya mbele hekaluni kusali, akisema, mimi si kama yule, nafunga mara mbili kwa wiki, ninatoa zaka kwa mapato yangu yote na kadhalika. Mpendwa mtazamaji, unaweza kuona majivuno katika sala yake, ila yeye alikuwa katika kutimiza sheria zao, na kadiri ya sheria alikuwa na haki. Lakini Yesu alikwisha waonya katika nafasi mbalimbali kuhusu sheria zao. Mfano kuhusu kushika nafasi za mbele, tunasoma Mwinjili Luka sura ya 11 aya ya 43, ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mnapenda kuketi mbele katika masinagogi na kusalimiwa na watu masokoni. Kuhusu kufunga, Mafarisayo walifunga mara mbili kwa wiki, yaani Jumatatu na Alhamisi, na walijinyima hata maji katika siku hizo. Kuhusu zaka, walikwisha onywa na Yesu katika Injili kadiri ya Luka sura ya 11 aya ya 42, ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mnatoa zaka za mnanaa na mchicha na kila mboga, na huku mnaacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Iliwapasa kufanya hayo kwanza bila kuyaacha ya pili. Mpendwa mtazamaji, ni kweli Mafarisayo walizipa nafasi kubwa tamaduni na sheria zao, lakini hata kwa maneno ya Yesu tunaona mapungufu kwamba sheria peke yake haitoshi kutakatifuza. Ndo maana yule Farisayo hakuhesabiwa haki wala asingepata wokovu peke yake bila mtoza ushuru kupitia sheria, bali kushika amri za Mungu na hasa amri kuu ya upendo kwa Mungu na kwa jirani kama ilivyowekwa na Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kupitia yeye sote tunapata wokovu. Mtoza ushuru yeye alijiona mdhambi kama ilivyo Zaburi ya 51 aya ya 3, maana mimi nimejua makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Ndivyo alivyosali mtoza ushuru, akahesabiwa haki kama maneno ya Yesu katika mwinjili Mathayo sura ya 18 aya ya 4, na yeyote ajinyenyekeshaye mwenyewe kama mtoto huyu mdogo ndiye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Mpendwa mtazamaji, binadamu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, kwa upendo wake Mungu tu, na kwa upendo huo huo katukomboa kupitia Yesu Kristo, ambaye kupitia kwake ukombozi unawafikia watu wote. Yeye alishasema katika Mwinjili Marko sura ya 10 aya ya 18 kuwa kuna mwema mmoja tu, naye ni Mungu. Isije basi tukajihesabia haki tukadharau wengine, kumbe hao hao ndo wanahesabiwa haki na Mungu kama mtoza ushuru. Wapendwa watazamaji, tunasali na tungependa kuona matokeo ya sala yetu. Upo msemo kwamba binadamu upanga na Mungu upangua. Tunajua pia kuwa Mungu anatujibu kwa wakati unaofaa, lakini kwa namna ya pekee leo tunao mfano wa sala iliyojibiwa. Mtoza ushuru alisali akahesabiwa haki kama ilivyo katika waraka wa Yakobo sura ya 4 aya ya 6. Mungu huwapinga wenye majivuno bali huwapa neema wanyenyekevu. Basi na walekini nasi tusali kwa moyo wa unyenyekevu na kwa nia ya kujuta kweli tunapoanguka katika dhambi, hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma, lakini zaidi kujikabidhi kwa Mungu aliye mwenye huruma kwa watu wote, nasi tutahesabiwa haki na kuupata wokovu kama mtoza ushuru kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Tatianus Kato wa Jimbo Katoliki la Bukoba, ninayesoma mwaka wa 4 wa masomo ya teolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea.